Wakazi wa eneo la Jomvu mjini Mombasa walisalia tu kuomba kwa matumaini kuwa watapata wapendwa wao wakiwa salama baada ya boti walimokuwa watu hao 12 kupindukia kutokana na mawimbi makali yaliyosheheni bahari Hindi. Na juhudi za wapiga mbizi na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu zikamudu kuopoa miili miwili baada ya wengine 10 kumudu kuokolewa. Hali ya huzuni imetanda katika boma hili katika eneo la Magwaga, kaunti ya Nyamira, baada ya mwanaume mmoja kuteketea hadi kufa baada ya nyumba yake kushika moto. Marehemu ni mjombake naibu gavana wa eneo hilo Amos Nyaribo. Majirani wanasema Aaron Wange mwenye miaka 80 alikuwa na mjukuu wake wakati nyumba hiyo ilipowaka moto. Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi ili kubaini kilichosababisha moto huo.
Hata sijawahi ona nyumba ikichomeka kiasi hiki. Na ukisikia kwamba huyu mzee alikuwa mgonjwa na hakuna kitu kilikuwa ndani ambacho kingesababisha moto, tunashangaa.
Katika kaunti ya Murang'a, kizaazaa bado kimeendelea ikiwa siku ya pili baada ya zogo kushuhudiwa kati ya wasimamizi wa kaunti na wakazi kuhusu usimamizi wa maji. Wakazi wa eneo hilo sasa wakilazimika kutafuta njia mbadala za kupata maji. Wakazi wameendelea kuilaumu kampuni ya maji ya Mwasco kwa kufunga maji, wakitaka juhudi zaidi kuhakikisha mzozo huo unasuluhishwa. Na madereva 6 wa matatu walijipata pabaya baada ya polisi kuyazuilia magari yao katika barabara ya Thika Garissa wakati wa msako wa magari ya umma yasiyostahili kuwa barabarani. Msako huo ukiwafanya baadhi ya madereva kuchana mbuga na kuwaacha abiria bila mpango, wengine wakijaribu kujinasua kuwarai maafisa hao.
Na mimi nataka kutoa onyo kwa watu wote wa hapa Thika Sub County ambao wanafanya hii biashara ya matatu, wahakikishe magari yao yako condition mzuri.
Sau Mwadime, Runinga ya Citizen.